Polisi nchini Hispania wamemkamata mwanaume mmoja kwa shutuma za kumnyanyasa kingono mwandishi wa habari wa kike kwa kumshika makalio yake wakati akiripoti tukio live kwenye runinga. Isa Balado alikuwa akiripoti kuhusiana na tukio la uporaji huko Madrid Jumanne hii pindi jamaa huyo alipomfuata na kumshika makalio yake, kitu ambacho jamaa alikanusha baada ya Isa kuongea naye. Jamaa huyo alimuuliza mwandishi ni kituo gani anakifanyia kazi. Ripota huyo aliendelea kuripoti kwa tabasamu lake usoni kama kawaida, lakini alikatishwa na mtangazaji aliyekuwa studio. Isa, niwie radhi kwa kukatisha, lakini hivi huyo jamaa amekushika makalio yako? Mtangazaji huyo aitwaye Nacho Abad aliuliza. Isa alikiri ni kweli na Abad akamwomba amweke kwenye kamera na video ikaanza kuwaonesha wote na jamaa huyo ambaye bado alikuwa hapo na akitabasamu na kucheka. Pamoja na kuuliza ni chaneli gani tunatokea, kwani ni lazima unishike makalio yangu? Nafanya show ya live na ninafanya kazi, Isa alimueleza jamaa huyo kwa ustaarabu. Hata hivyo, mtu huyo anakanusha kumshika na kuanza kuondoka huku akijaribu pia kuzishika nywele zake. Baadaye polisi walisema kuwa wamemkamata jamaa huyo kwa kumnyanyasa ripota wakati akiwa kazini. Mediaset Espanya, kampuni inayomiliki channel hiyo, ilitoa maelezo na kuonesha kumuunga mkono Isa kufuatia tukio hilo lisilovumilika. Waziri wa kazi wa Hispania Yolanda Diaz naye amelizungumzia tukio hilo akidai kuwa halipaswi kupita bila kuadhibiwa. Tukio hilo ambalo limewaudhi wengi limekuja wiki kadhaa baada ya kuzuka mjadala mkubwa kufuatia rais wa shirikisho la soka la nchi hiyo Luis Rubiales kujiuzulu baada ya kumbusu mdomoni mchezaji wa timu ya taifa ya wanawake nchi hiyo Jenni Hermoso wakati akiwapongeza wachezaji kwa kushinda kombe la dunia la wanawake mwaka huu. Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SNS.